Mikakati ya kumrejesha Luis Miquissone kama imegonga mwamba hivi. Inaelezwa kwamba Miquissone na klabu ambayo anachezea kwa sasa hivi wanataka dau kubwa sana, dau lao ni kubwa sana. Kwa kumrejesha hapa kama itashindikana Luis Jose Miquissone kurejea Simba kama ambavyo wana Simba wengi mnatamani.
Luis Miquissone aka Konde Boy ni mchezaji mzuri na wanasimba wengi tulikuwa tunatamani harudi. Lakini Waarabu unajua, Waarabu wanamnunua sana mchezaji kwa pesa kubwa. Umeona? Na mchezaji ikiwa amenunuliwa kwa pesa kubwa, wewe mpaka umrudishe kwa mkopo umnunue, na unapaswa uvunje kibubu. Ukiangalia katika upande wa pesa wa Simba, sio kama wako vibaya, wako vizuri, lakini kwa mchezaji kama Luis Miquissone kumtoa kule ni vigumu, kwa sababu Luis Miquissone mwenyewe anataka pesa kubwa. Umeona? Anataka mishahara mikubwa, milioni 30, milioni 40 hizo 30 kwa hizi timu zetu. So sana, umeona? Ingekuwa labda mfano ni Azam, ile timu inajiweza, ni timu ambayo tajiri, wana uwezo kumlipa. Lakini kwa hizi timu Simba na Yanga ni vigumu sana. Kwa hiyo sasa kwa namna hiyo labda yeye mwenyewe tu aamue kwamba bana, mimi nahitaji kupunguza mshahara, sawa, nimejitolea, nilipeni mshahara kiasi fulani na hela fulani, dau fulani, tunaweza kuja sawa. Lakini kwa mwenendo huu anaoenda ni vigumu sana kumpata Luis Miquissone. Ndio maana Simba anaweka nguvu kwa Idubayo au Saido Ntibazonkiza ili wamlete, kwa sababu dau lake kidogo linakuwa liko chini.
Saido kwa umri wake unaona ana nafasi ndani ya Simba kwa sababu Saido amecheza sehemu nyingi na umri tunajua kwamba umemtupa mkono.
Umri umemtupa mkono, lakini kwa ligi yetu ya Tanzania hata japokuwa umri umemtupa mkono, ni mchezaji ambaye anaweza kumudu kucheza, sababu umri wake si ule mkubwa huo kwa sema. Unajua si wachezaji wa Afrika. Wachezaji wa Afrika tunaweza tukacheza kwa umri mkubwa na tukawa tuko vizuri sana, tofauti na wenzetu. Wenzetu wanaanza kucheza mpira wako wadogo sana, wanaanza kucheza ligi kuu na miaka 19. Miaka 19, 18, 10 hapo 18, 17, umeona? Kwa hiyo unakuta wachezaji wadogo lakini wanacheza ligi kuu mapema. Lakini ukiangalia kwa upande wa kwetu mtu ana miaka 22, 24 ndo anaanza kucheza ligi kuu au 25. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo kwa yeye Saido Ntibazonkiza nadhani bado yuko vizuri moto wake. Ukiangalia hata hivyo wewe anayeambiwa ni mkubwa, ni mzee, ameanza na Geita Gold katikati mechi ngapi alikosa, lakini sasa hivi ana chini ya assist 4 kama sijakosea. Assist 6 sijui na goli 4, kitu kama hicho kama sijakosea. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, akija kwa Simba ataofa kitu. Ni mchezaji ambaye anaijua ligi yetu ya Tanzania, amecheza sasa hivi ni msimu wa pili kama sijakosea. Ni msimu wa pili anacheza katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji, si mchezaji baya, ni mchezaji mzuri na kwa upande wa Simba atasaidia.
Unataka kumzungumzia kidogo Inonga Baka kuondoka Simba. Inonga akiondoka na Simba hii kwenye safu ya beki pale nyuma, unaonaje?
Huwa Simba wana kaida moja. Nije kwanza nilifesi swali lako alafu nilitoe nini opinion. Swali lako, Inonga Baka ni beki mzuri, ni beki mwenye akili na ni beki ambaye ana force sana. Kwa hiyo akiondoka kwa Simba itakuwa ni pengo, lakini huwa Simba na kaida moja, akitoka mtu anaingia mtu. Simba wanaweza akapata beki mzuri wakamleta ambaye atakaweza kufanyaje kufit ile namba, lakini inakuwa ni vigumu nao katika scout. Umeona, kupata beki mwenye haiba Inonga Baka. Lakini wanachotakiwa kufanya Simba wasimwachilie, wamwekee dau, kwa sababu kama una nia na una ambition ya kitu fulani, lazima wewe uwe na nini, uwe na nini, na malengo yako bana, labda hivi mimi nataka klabu bingwa. Klabu bingwa huwezi kuchukua kwamba unauza wachezaji wazuri. Kama ukiangalia Al Ahly. Al Ahly hivi wewe ushaisikia kwa wachezaji ukauza wachezaji wao tu ovyo ovyo. Ni timu ambayo inataka malengo. Ni timu ambayo ina malengo, inataka kitu fulani. Kwa hiyo Simba wao kama wana malengo, wanapaswa Inonga Baka wamuongezee mkataba, wampe na pesa nzuri, abaki waweze kufanikiwa kutimiza malengo yao ligi kuu na hiyo FA na huku kufika nusu finali au finali katika klabu bingwa.
Okay, tuende kwenye mchezo ambao Yanga anaenda kucheza na Namungo.